Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du. Katika darsa ya tafsiru al-Qur'ani al-Karim tungali bado tunaishi katika suratu Abasa, na tumesimamia katika aya ya Allah tabaraka wa taala aliposema kalla lamma yaqdi ma amarahu, hapana, bado mwanadamu hakutekeleza yale ambayo amemwamrisha Mola wake jalla jalaluhu. Anasema Allah jalla jalaluhu, abasa wa tawalla, alikunja kipaji cha uso Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na akageuka, yani akampa mgongo. An jaahu al-a'ma, pale alipomjia yeye kipofu. Alipokuja kipofu anamuuliza maswali hali ya kuwa mtume anawafundisha wakubwa wa Makureish. Allah anamwambia mtume wake, wama yudirika, na kitu gani ewe mtume wangu kitakujulisha wewe, la'allahu yazakka, huenda huyu ndiye angetakasika huyu akayafuata yale ambayo ungemfundisha, au yadhakaru, au angeliwaidhika, au angelikumbuka, fatamfaahu dhikra, ukamnufaisha yeye ukumbusho, yani mawaidha unayompa. Kwa nini unamdharau huyu? Huenda huyu ndo angenufaika zaidi. Amma man istaghna, ama yule ambaye amejikweza, hana haja na dini, hana haja na mtume, hana haja na Mungu. Fa anta, hivi wewe mtume wangu, lahu tasadda, kwake yeye mtu huyu ndo unajisogeza, unajipendekeza, unajipeleka. Wama alaika, na kwani kungekuwa na nini juu yako? Ungepata dhambi gani wewe? Alla yazaka, kama ingelikuwa mtu huyu hakutakasika, hakufuata njia ya haki, hakuacha shirki akashika tauhid, hakuacha bid'a akashika sunna, kwani wewe ungepata dhambi gani? Sasa kwa nini umng'ang'anie huyu aliyejikweza, hana haja na mafundisho ya dini, umwache umdharau yule aliyekuja anataka kuijua dini? Wama alaika alla yazakka, kwani ungepata dhambi gani wewe ingelikuwa huyu hakutakasika? Wa amma man jaaka yas'a, ama yule ambaye amekujia wewe hali ya kuwa anafanya pupa, yas'a, anafanya bidii, ana shauku ya kujua mambo, wa huwa yakhsha, na hali ya kuwa yeye anamuogopa Allah jalla jalaluhu, fa anta anhu talaha, wewe mtume wangu kwa mtu huyu ndiyo talaha, umempuza, umemwachilia mbali. Kalla, sivyo hivyo ewe mtume wangu, innaha tadhkiratun, hakika haya ni mawaidha tu, huu ni ukumbusho tu, halazimishi mtu. Faman shaa, basi yule atakaye mwenyewe kwa hiari yake, dhakara, atamkumbuka Mola wake, atawaidhika, atafuata mafundisho haya. Wewe mtume wangu, jukumu lako ni kumfikishia tu mtu mawaidha, kakubali kakataa, wewe huna dhambi. Fi suhufin mukarrama, mawaidha haya ya Qur'ani yamo katika sahifa zilizotukuzwa zenye kuheshimiwa, mukarrama, marfuatin, zilizonyanyuliwa juu, zilizotukuzwa, mutahharatin, zilizosafishwa kutokana na kila uchafu, kutokana na mikono michafu. Biaidi safaratin, Qur'ani hii imehifadhiwa katika mikono, biaidi safaratin, kwenye mikono ya mabalozi wa Mwenyezi Mungu. Safara Ni wale mabalozi ambao ni malaika Mwenyezi Mungu aliwapa majukumu yake mbalimbali ya kwenda kuwafikishia viumbe wake. Biaidi safaratin kiramin, malaika ambao ni watukufu sana, wenye kuheshimika sana. Bararatin, wenye kutenda matendo mema kwa wingi. Bararatin, wingi wa kutenda mema. Kutila linsanu, kwa hakika ameangamia mwana wa Adamu, amelaaniwa na Mola wake. Ma akfarahu, amekufuru ukafiri ulioje. Ma akfarahu, amemkufuru Mola wake kwa siku nyingi, kwa ukafiri mkubwa sana. Min ayi shay'in khalaqahu, kwani mpaka akafika kufanya ukafiri kama huo, kukufuru neema za Mola wake mwanadamu huyu, hebu ajipime basi, ajitafakari nafsi yake. Min ayi shay'in, kutokana na kitu gani, khalaqahu, amemuumba Mola wake mpaka akapata jeuri hiyo. Kwani kaumbwa kwa dhahabu? Kwani kaumbwa kwa almasi? Kwani kaumbwa kwa fedha? Min ayi shay'in khalaqahu. Basi kama hajapata jawabu au kama atapata jawabu, Mola aliyeumba anasema min nutfatin, kutokana na maji ya manii, tone la manii. Khalaqahu, ndiyo amemuumba yeye. Faqaddarahu, kisha akamkadiria lile umbile lake liwe vipi, sura ikaeje, macho yakae wapi, yawe na ukubwa gani, pua ikae vipi, masikio yawe vipi. Faqaddarahu, jeuri ya nini? Kaumbwa kutokana na maji ya manii, kisha ndani ya tumbo la mama yake akadiriwa atatoka akiwa kibonge au atakuwa mwembamba au atakuwa mweusi au atakuwa mweupe. Maji ya manii yenye sampuli moja yanatoa mtu mweusi, yanatoa mtu mweupe, yanatoa mtu mrefu, yanatoa mtu mfupi, yanatoa watu wa sampuli tofauti tofauti. Khalaqahu faqaddarahu, Allah kamuumba kwa maji hayo akamkadiria umbile lake. Thumma sabila yassarahu, kisha ile njia ya kuja kwake duniani hapa kutoka kwenye tumbo la mama yake Mwenyezi Mungu akaiwepesisha. Yassarahu, akailainisha, akaja duniani salama wasalimini. Thumma sabila yassarahu, thumma, kisha baada ya hapo kuwepesishiwa maisha ya kidunia, akaishi akafanya kazi zake. Thumma amatahu, kisha Mola wake atamfisha, atamuua. Fa aqbarahu, atamtia kaburini. Na hii ni katika neema za Allah juu ya kiumbe wake, kule kumfanya yeye mwanadamu tofauti na mizoga mengine, mzoga wa kuku, mzoga wa paka, mzoga wa nani. Likishakufa hapo hamna mtu mwenye kuhangaika kwenda kuzika, tukapigiana simu kwamba paka wa fulani kafa, paka wa fulani kafa, tukamswalie, tumkoshe, tumzike. Hamna hiyo. Hiyo ipo kwa binadamu peke yake. Kashakufa, watu wanaanza kuhangaika, vichwa vinawauma, atakoshwa vipi, atapambwa vipi, ataswaliwa vipi, kisha atakwenda kuzikwa wapi? Na watu wanaamrizana sasa, mbebe taratibu, usimfanye hivyo, taratibu hivi hivi hivi. Mwanadamu ama likikutwa paka litakamatwa, litarembewa huko, hakuna taratibu, hakuna hivi. Lakini binadamu Mwenyezi Mungu anasema kwa neema kubwa, fa akbarahu, akamtia kaburini, akamfanya akifa mzoga wake unastiriwa kwa heshima, unapambwa, unatiwa manukato. Thumma, kisha baada ya hapo, idha shaa, pindi atakapotaka Mwenyezi Mungu, muda utakapofika, ansharahu, atamfufua mwanadamu huyu kwa ajili ya kumlipa kwa matendo mema aliyoyatenda, alipo kwa wema wake, na maovu atakayoyatenda akalipo kwa maovu yake. Idha shaa, siku atakapotaka mwenyewe, ansharahu, atamfufua. Kalla, sivyo kabisa wanavyodhania watu kwamba eti mtu akishakufanya mambo mawili matatu ndio kishakuwa mcha Mungu ishatosha. Mwenyezi Mungu anasema kalla, hapana, lamma yaqdi ma amarahu, mpaka hivi sasa. Tumesema lamma ni harfu nafyin katika lugha ya Kiarabu, inapokuja fi'lu mudhari' mbele yake inaonyesha kwamba mpaka hivi sasa hili jambo halijafanyika, pamoja na kwamba tunatarajia itafanyika mbele. Tofauti na lam, ikija lam hiyo inakataa moja kwa moja, lam yaqdi ma amarahu, mwanadamu hajafanya wala hafanyi tena yale aliyoamrishwa na Allah. Ingelikuja lam, lakini imekuja lamma, inaonyesha mpaka hivi sasa hajafanya. Akijitahidi insha Allah ataweza, atafanya. Kalla, sivyo kabisa anavyojidanganya mwanadamu kwamba ndio ishatosha kisha kuwa mcha Mungu. Hapana, kwa ibada zetu mbili tatu, lamma yaqdi, mpaka hivi sasa mwanadamu hajatekeleza ma amarahu, yale aliyoamrishwa na Mola wake tabaraka wa taala. Sasa leo tunaondokea katika maelezo ya Allah Tabaraka wa taala anaposema, anasema al-Imamu Saadi baada ya maelezo hayo, thumma, kisha baada ya aya hizo, arshadahu taala, akamuelekeza Mwenyezi Mungu mtukufu. Allah anamuelekeza kiumbe wake ila nadhari, kwenye kuangalia, watafakuri, na kufikiria, fi taamihi, katika chakula anachokila mwanadamu. Wewe si huwezi kukaa mpaka ule, na ukishikwa na njaa kidogo tu unakwenda kutafuta chakula, na kikipikwa vibaya unalalamika, chakula gani hiki kimeungua, chakula gani hiki chumvi kidogo, chakula gani hiki chumvi imekuwa nyingi, kwamba unaona raha na unastarehe kwa chakula unachokula. Hiyo ni neema amekupa Allah tabaraka wa taala, na kwa neema hiyo anataka uzingatie ni kiasi gani amekujali, ni kiasi gani amekuthamini. Kwa nini wewe hujali ibada zako ambazo zitakusaidia wewe mbele ya Mola wako tabaraka wa taala? Thumma, kisha baada ya aya hizo, arshadahu taala, akamuelekeza Mwenyezi Mungu mtukufu, akamuelekeza mja wake ila nadhari, kwenye kuangalia. Anamwambia hebu angalia, watafakuri, na kufikiria. Hebu akae kitako mwanadamu afikiri kwa makini, fi taamihi, katika chakula chake anachokula, wa kaifa wasala ilaihi, na kwa namna gani hicho chakula kimefika kwake mpaka yeye anakitia mkononi anakipeleka mdomoni, kimetoka wapi, kwenye mazingira gani mpaka leo kinapikwa anakishika mkononi anakula. Wa kaifa wasala ilaihi, kwa kivipi kimefika kwenye mikono yake chakula hicho, baadama takarrarat alaihi, baada ya kuwa zimezunguka juu ya chakula hicho tabaqat adida, matabaka mengi, kimepita chakula katika steji nyingi mpaka leo linakuwa tikiti, mpaka leo linakuwa chungwa, mpaka leo umekuwa wali, mpaka leo kimekuwa kitu mwanadamu anataladhadh, anasema ninaona raha, biriani tamu. Kimetoka wapi? Mwenyezi Mungu anakwambia kaa kitako, tafakari, hicho kimeletwa kwa ajili yako. Walaqad karramna bani Adam, na kwa hakika sisi tumemkirimu sana mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, na tukawabeba wanadamu katika bara na bahari, safari zao tumewafanyia pesi. Warazaknahum min at-tayyibati huna, na tukawaruzuku wao aina za vyakula vizuri mbalimbali. Chakula anakula yeye, maganda ndo anakwenda kula mbuzi, lakini kizuri anakula yeye, na kinapikwa, kinatiwa chumvi, kinatiwa tangawizi, mdalasini, sijui mazagazaga chungu mzima. Unaambua mara kuna simba mbili, mara kuna sijui biriani masala, mara kuna hivi. Chakula anachokula mwanadamu kinashughulikiwa kweli kweli, kinaonjwa mara ya kwanza, mpishi hajaridhika, anamwita mtu, hebu onja, chumvi imekolea hii, sukari imekolea hii. Warazaknahum min at-tayyibat, tumewaruzuku wao vyakula vizuri vizuri. Wafadhalnahum, na tumewafadhilisha wao, tumewatukuza wao, ala kathirin, juu ya wengi, mimman khalaqna, katika viumbe tulivyoviumba. Tafdhilan, tumemfadhilisha. Hii mafuul mutlaq libayani naui tafdhil, kubainisha aina ya mfadhilisho, ufadhilisho bora kabisa, tafdhilan. Kwa hivyo Allah anamuelekeza kiumbe wake aangalie chakula anachokula ambacho kinampa raha kwenye ulimi wake na kinampa nguvu katika kiwiliwili chake. Vipi chakula hicho kimefika kwake? Baadama takarrarat alaihi, baada ya kwisha kuzunguka katika mizunguko mbalimbali kwenye chakula hicho, tabaqat adida, matabaka mengi yamekwisha zunguka kwenye chakula hicho. Kimetoka huku kwenye mbegu, mara mbegu umetoka mche, mche hauna punje, unakwenda hivyo hivyo, unakuwa mara umetoka punje, imetoka maua, ua lile likatoka tunda, tunda likenda mdogo mdogo mpaka linafika kuiva. Leo tunakwenda kununua, unaambua parachichi hilo shilingi 2000. Do, 2000 vipi parachichi? Manake ndo tusile, sio? Hujui limepatikana vipi eti. Watu wametoa juhudi, wamepanda mti, wakaulea, wakaumwagia maji, mpaka leo umekuwa hivyo. Atoa 2000 nunua parachichi ukale. Ehe.
Sasa kaa kitako, anza kufikiria toka imetoka wapi huu mparachichi mpaka sasa umekuwa unatoa maparachichi watu wanauza wanakula. Vipi umeanza? Mbuyu vipi umeanza? Vipi amepita matabaka mengi? Wayassarahu lahu, kisha baada ya hapo Allah akakiwepesisha chakula hicho kwa mwanadamu. Yassarahu, akakiwepesisha mwanadamu, sasa anakipata kwa wepesi, anaangua matunda anakula, anakwenda pahala anachukua, anachuma, anapika, anakula. Vipi Allah tabaraka wa taala ameyafanya yote hayo? Anasema faqala, akasema Allah jalla jalaluhu, falyandhuril insanu, basi na aangalie mwanadamu. Falyandhuril insanu, basi na aangalie mwana wa Adamu, ila taamihi, kuangalia chakula chake mpaka anakila kimemfikiaje yeye mwanadamu. Anasema Allah tabaraka wa taala, anna, kwa hakika sisi, sababna almaa, tumemimina maji, sabban, mmiminiko wa nguvu wenye uwezo wa kupasua ardhi. Bila ya hayo maji hayo kisingelikuwa chochote kabisa. Watu wangelikuwa wanatafuta hapa mchele, watu wangelikuwa wanatafuta matunda, ndizi, embe, hakuna maji, ardhi kame. Allah tabaraka wa taala asema anzalna alaiha almaa, tukateremsha maji kwenye ardhi hiyo, faambatna fiha min kulli zawjin bahij, tukaotesha sasa katika ardhi kila aina ya matunda yenye kupendeza, yenye kuvutia. Embe ziko kila aina sampuli, machungwa yako kila aina sampuli, ndizi ziko kila kabila, alimradi kila aina ya matunda yako katika sampuli. Mwenyewe anajisifu min kulli zawjin bahij, tumefanya sisi hivyo. Huna yaqul falyandhuri linsanu, basi na aangalie mwana wa Adamu, ila taamihi, kwenye chakula chake anachokula. Anna, kwa hakika sisi, sababna, tumemimina, almaa, maji ya mvua, sabban, mmiminiko wa nguvu, tukayamimina kwa wingi. Ai, yaani anzalna almatara, sisi ndiyo tumeteremsha mvua, ala al-ardhi, juu ya ardhi, bikathratin, kwa wingi. Ndiyo hiyo sabba, yani bikathratin, kwa wingi teremshwa. Na mwenyewe anasema awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma, hivi hawaoni wale waliokufuru Mwenyezi Mungu vipi ameyafanya mambo yake makubwa, wanamkanusha, wana maasi, hawaoni? Akasema waja'alna min almai kulla shay'in hayy, na tukajalia kutokana na maji, kwa kupitia maji kila kitu ndo kipate uhai wake. Yasingelikuwepo hayo, maisha yangelikuwa nakwendaje? Mwenye hikma zake, hikmatun baligha, hikma zenye kufika mbali, akajua ya kwamba maisha hayawezi kwenda bila ya maji, akayaweka maji duniani katika vyanzo mbalimbali, visima, bahari, mito, hivi na vile. Na hayo pia akaona hayatoshi, akaweka system maalum, ikifanyika mvuke kiasi fulani, ukipiga kwenye bahari ukapanda juu, basi mawingu yaitike, mawingu yawive, mafinga yafanye, kisha taratibu ianze kumwagika mvua. Ardhi ambayo watu walikuwa shakata tamaa, sasa wanyama wanakufa, kila kinachopandwa hakiji juu. Sasa imekuwa ardhi hiyo inawapa watu matumaini, kila kinachopandwa kinakuja juu na yanatoka matunda matamu tu. Mwenyewe anasema anna sababna almaa, sisi ndo tulimimina maji. Kama tungeyazuia maji yasimiminike, mngekufilia mbali. Hakuna mchele, hakuna hivi, hakuna hiki, vyote vinatoka ardhini kabisa. Anna sababna almaa sabba, sisi ndio tumemimina maji ya mvua kwa wingi. Yani anzalna almatara, tumeteremsha mvua ala alardhi, juu ya mgongo wa ardhi, bikathratin, tukaiteremsha mvua hiyo kwa wingi, kwa ile kiwango kinachoteremshwa hakuna mashaka, lazima ardhi na ukubwa wake na ugumu wake itaitika, italainika, itafanya rutuba, kisha kitakachopandwa naam kinakuja juu. Hilo jambo la kwanza. Mwenyezi Mungu anakuambia angalia, chakula kimepita kwenye steji nyingi. Kwanza maji kumiminwa juu ya ardhi, thumma, kisha baada ya hapo, shaqaqna al-ardha, tukaipasua ardhi. Zama ile dude, hilo dude ambalo Kama anapewa mtu kazi ya kuichimba ardhi, anatakwenda kutafuta jembe au sururu bwana, jembe au sururu. Na wakati mwingine anakwambia hapa inabidi uniongeze pesa bwana, du, hii ardhi ngumu, jiwe tupu. Mwenyezi Mungu anasema thumma shaqaqna al-ardha, kisha tukaipasua ardhi, shaqan, mpasuo wa ajabu. Angalia mche kokwa inapofukiwa chini ya ardhi, kile kimche chepesi kimetokaje tokaje huko chini kwenye kokwa huko mpaka kikapasua ardhi kuja juu, ardhi ambayo inabua sururu, kimche kilaini ambacho kile ukikiona kimechomoza, wallahi ukikipiga hivi kinavunjika. Kimche kilivyo, ukipiga kinavunjika. Nani aliyekipa nguvu kikapasua kutoka kilikotoka? Ardhi, mchanga, mawe, kikatafuta njia mpaka kimekuja juu. Kesho huu ni mwembe, tunakula matunda yake. Mwenyezi Mungu anataja kuwa ni neema. Thumma, kisha shakakna al-ardha, tukaipasua ardhi, shaqan, maf'ul mutlaq, mpasuo wa ajabu. Ukitizama kwa jicho la kutafakari, du, hapa pana makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya. Anasema thumma shaqaqna al-ardha, kisha tukaipasua ardhi, linnabati, kwa ajili ya mimea, mimea itoke chini ya ardhi kwa wepesi. Shaqan, mpasuo wa ajabu. Faanbatna, baada ya kuipasua ardhi hiyo tukaotesha. Faambatna, basi tukaotesha, fiha, katika ardhi hiyo, asnafan musannafa, makundi mbalimbali au aina mbalimbali. Asnaf maanake ni sampuli mbalimbali, aina mbalimbali, musannafa, zilizoundwa vizuri vizuri, min anwa'i al-at'ima, katika aina mbalimbali za vyakula, alladhidha, vyakula vilivyokuwa na ladha nzuri, wal aqwati shahia, na vyakula vyenye kutamaniwa au vyakula vyenye kupendeza, yani vyakula vyenye kumtia mtu hamu. Maana kuna baadhi ya wakati unapita sokoni, unavyoona vile maembe yalivyopangwa tu yanavyovutia, basi hata kama ulikuwa huna bajeti ya kununua, lakini utanunua. Unapita pahala umekuta tikiti limepangwa hivi, afu limependeza safi kabisa, basi mwenyewe tu unafika pale unauliza bei gani tikiti ile, eh? Tikiti kiasi gani, kadha kadha kadha. Anatoa pesa mtu, na alikuwa pesa pengine alikuwa na bajeti yake kwenda kutia vocha huko, kashanunua tikiti tamaki. Akifika huko nyumbani analalamika tu, ananungunika tu, dah, kwa kweli bwana, bilisi mbaya, bilisi mbaya, bilisi mbaya nini? Kula rafiki yangu upate afya. Lakini anasema kanunulisha tikiti bwana, nilikuwa nitankatie vocha mwenyewe mie, kadha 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 kadha. Ndivyo ilivyo. Mwenyewe anasema faambatna, tukaotesha katika fiha, katika hiyo ardhi tuliyoipasua tukaotesha asnafan, aina mbalimbali, musannafa, zilizoundwa na kupangiliwa vizuri, min anwa'i al-at'ima, katika aina mbalimbali za vyakula, alladhidha, vyakula vilivyokuwa vyenye ladha nzuri nzuri, wal aqwati ashahia, kadhalika vyakula vyenye kuvutia, vyenye kumtia mtu hamu na shauku ya kula chakula kile. Anasema miongoni mwa vyakula hivyo habban, ni hizi nafaka nafaka, punje punje hizi nafaka, maharage, mahindi, kadha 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 kadha. Wa hadha, na maneno haya ya Allah jalla jalaluhu, ili neno habban mbegu, yani habban ni nafaka. Wa hadha shamilun, na maneno haya yanakusanya lisairi lhububi, aina zote za nafaka. Ingawa Allah ametaja habban, hii ni mufrad singular, huu ni umoja huu habban. Allah anasema tukaotesha punje nafaka, lakini anasema shekhe, makusudio hapa ni aina zote, anwaul hubub, aina zote na nafaka uzijuazo na usizozijua. Wa hadha shamilun, na maneno haya yanakusanya lisairi lhububi, aina zote za nafaka, njugu, maharage, kunde, mbaazi, ala ikhtilafi asnafiha, kwa kutofautiana zile sampuli zake na aina zake zote uzijuazo, Mwenyezi Mungu anazikusudia katika maneno haya. Fa ambatna fiha habban, tukaotesha katika hiyo ardhi habban, yani nafaka, watu wakawa wanakula sasa. Wa inaban, Na tukaotesha mizabibu. Al-inab ni zabibu ikiwa bado ni mbichi, yani tunda lililokuwa halijakaushwa, kama hivi unavyoona zinavyouzwa, wanapita nazo jamaa hapa kwenye vikokoteni vile wanaburuta zile zabibu nyeusi, au wakati mwingine kuna kijani, nyekundu, ile tunda ile wakati ndo kwanza ipo kwenye mti wake, haijaanikwa ikakauka. Maana kuna zabibu tunazokwenda kununua kwa ajili ya kutia kwa mpilau, ishakaushwa ile, ishakaushwa ile. Kiarabu inaitwa zabib, ile iliyokuwa ishakaushwa. Ama ile zabibu ikiwa tunda bado haijakaushwa, sawa eh? Yaitwaje? Inab. Nadhani tumeelewana vizuri hapo. Taib, Kiswahili tena tukaiba tukaita zabibu zote zabibu, lakini zabib Kiarabu asili yake ni ile ambayo ishafanyaje? Ishakaushwa. Anasema wa inaban, na tukaotesha mizabibu, wa qadhban, tukaotesha na manyasi. Alqadhb ni manyasi haya, wa huwa alqattu, nayo ni yale manyasi yenye kujiotea yenyewe kwa yenyewe tu, unayakuta yameota ndago, sijui kitu gani. Hizo zote Allah anasema nimeziotesha kwa maana yangu hizo. Wewe unaona zinakukera, ndago zinaota zinafanya nini? Kuna viumbe wameoteshewa zile wakale. Kuna panzi wanakwenda kula pale, panzi wanakwenda kula pale. Kuna vidudu mbalimbali, wakati mwingine ng'ombe, wanyama wetu wanakwenda kula. Allah anasema nimeotesha inaban wa qadhba, nimeotesha na manyasi, wa zaitu na alqat, sawa eh? Wa zaitunan, na nikaotesha na mizaituni, wa nakhla, nikaotesha na mitende. Na mazaituni wengine sisi Waswahili hata hatuyajui, na wengine tunayajua tu, lakini tunaogopa hata kuuliza bei. Wengine wanasema da, tunda hilo limetajwa kwenye Qur'ani, ile uliza bei yake uone. Watini wa zaituni, anasema limetajwa kwenye Qur'ani, uliza bei yake uone. Wengine hata kuuliza bei wanaogopa, bwana 500 tu nunua ukale. Tunda hili lina baraka, tunda hili lina afya nzuri. Mwenyezi Mungu asingelitaja kwa sampuli kama hizi, watini wa zaituni, na hapa kwa tini na zaituni pana makubwa hapo, tutafika insha Allah katika aya hizo. Hapa anasifu, na ndio maana Sheikh anasema wa khassa hadhihi al-arba'a, au unaweza kuifanya mughayyaru sigha, wa khussa hadhihi al-arba'a, na hapa utaona yamehusishwa aina hizi nne za matunda. Allah tabaraka wa taala anasema habban wa inaban wa zaitunan wa nakhla. Aina hizi nne za vyakula zimehusishwa katika aya hizi kwa kutajwa likathrati fawaidiha, kwa wingi wa faida zake zinazopatikana katika miili ya wanadamu, wa manafiiha, na manufaa yake. Mwingine anakwenda kwa daktari alalamika, oh, mimi sina nguvu za kiume, nikisha kumuingilia mke wangu mara moja tu basi itakuwa tena hapo ndio sijijuu tena na hivi na hivi. Daktari anamwambia tu basi kula njugu, tumia nuts, njugu, korosho, hivi nini, zina manufaa makubwa. Na kweli akienda akijaribu anarudisha feedback kwa daktari, do, njugu si mchezo bwana, tena zile ndogo ndogo zile nyeupe nyeupe zizo si mchezo, zina manufaa makubwa eti mpaka manufaa yake ukayafurahia huko ukiwa na mkeo, basi manufaa makubwa hayo. Hayo ni katika mambo anayokusudia Allah jalla jalalu. Ametaja tu aina ya tunda, hakuingia ndani. Laiti tungelifafanuliwa kwa nini ikatajwa tende, pakaingiwa ndipo hapo tende ina hivi na hivi na hivi. Ya Rabbi, vitabu kwa vitabu vingeliandikwa kuzungumza hayo ya faida zake. Wa khussa hadhihi al-arba'atu, na yamehusishwa aina hizi nne za matunda likathrati, au aina hizi nne za vyakula likathrati fawaidiha, kwa wingi wa faida zake, wa manafi'aha, na manufaa yake kwa wanadamu wenye kula. Kisha akasema wa hadaiqa ghulba, na tukaotesha hadaiq, mabustani, mashamba makubwa makubwa ambayo watu wengine wanafunga safari wanakwenda pahala kuangalia namna misitu mikubwa mikubwa ilivyo na miti ilivyo. Anaambia ukitaka kuona minazi ilivyo bwana, panda kidau, nenda Mafia, nenda Pemba, kaangalie minazi. Hujaona minazi we? Basi wallahi kuna watu wanakwenda kabisa, wanakuja watu kutoka majangwani huko Arabu bwana, Dubai sijui, au kutoka Sudani huko. Wallahi mtu anafika pahala Pemba anauliza kupiga picha miti hii shingapi? Yuko porini Pemba, anauliza nataka nipige picha hapa shingapi?
Yuko jangwani, yuko haoni miti. Dafu dafu mtu ananunua kwa rial kadhaa. Juzi tu Jumatatu nilikuwa na Mwarabu mmoja ananiambia, hili kwetu hili dafu pesa ninayonunua huko, huku kwenu shilingi 30,000. Maana nilimkuta analifakamia dafu, na mbona fakamia hivyo? Ananiambia acha nimalize hamu yangu hapa hapa, nikirudi kwetu hili 30,000 ya huku. Tena sio kwamba ndo 30,000 kwenda kununua, kwa foleni hapa na Kariakoo. Dafu ambalo mimi na wewe minazi inaota hivyo, madafu yanauzwa pale elfu elfu tu, nunua basi upate faida ya dafu. Huyo lini umekula dafu rafiki yangu mara ya mwisho? Anaanza kumbuka siku ya harusi ya babu yake, sio mjomba wake fulani, ndo mara ya mwisho kula dafu. Wakati madafu yanauzwa humo na minazi imejaa chini ya majumba yetu. Basi hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifu, ni katika neema. Watu wanatoka wanafunga safari kwenda kuangalia misitu, sijui spice, utakuta huko kwenye miji ya kona kona huko, sijui hii spice nini, sijui vibao vinaandikwa mashamba huko, wazungu wanakwenda kupiga picha, sijui mihiliki, mikarafuu, minini, hawaoni watu. Allah anasifu kusema hadaiqa ni mashamba nimeyaotesha yakiwa na faida nyingi. Yani miongoni mwa faida zake ni hivyo vyakula mnaopata, wakati mwingine ni afya nzuri tu. Wamkuta kibabu cha shamba kina miaka 70, miaka mingapi, kiko fiti kabisa, na jembe lake huyo hana habari, kaingia kondeni. Njoo mtizame mtu wa mjini huku na miaka yake 35 40, kila aina ya miiko kashaekewa, usile hichi, usile hichi, usile hichi, usile hichi. Watu wabovu, kwa sababu huku ni magari, moshi mtupu, mavespa mabarabarani, mimoshi mitupu, tunajaza migesi, miuchafu tu katika miili yetu. Watu wako kwa mashamba huko wanajaza afya nzuri tu, kila siku zikienda, kila siku zikirudi, mara mtu kala matunda, mara mtu kala hivi. Allah anasifu kuwa hadaiq, mashamba, ghulban, yenye miti mingi. Na hii ghulba maana yake anasema al-Imam As-Sa'di, ay basatina, nimeyaotesha mabustani, fiha al-ashjar, ndani yake yana miti, al-kathira, miti yaliyokuwa mingi, almultaffa, yaliyosongamana matawi yake, yani vile ilivyokaliana ile miembe, tawi la huku limeingia huku, ilivyokuwa mingi manake ile migomba ilivyokaliana, almultaffa, imesongamana. Wallahi hizi ni katika neema anazozitaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana tunaambiwa kabla ya kukata mti tupande mti. Hii miti ikisha humu, hewa safi ishapotea. Sasa tabakia nini? Gesi tupu, uchafu mtupu. Magari mengi yashakuwa, mamoshi yale mapetroli na manini ndio yatabakia mjini, hamna miti. Ndio maradhi juu ya maradhi, maradhi juu ya maradhi. Dispensary kila siku zinakuwa nyingi kwa sababu ya kujitafutia wenyewe. Maradhi juu ya maradhi, kwa sababu hamna miti. Na ukizisoma hadithi za Mtume zenye kuonyesha thawabu za mtu kupanda mti, watu wakanufaika na kivuli cha mti ule. Ya Rabbi, Mtume anasema thamani yake laiti pale wakati kinasimama kiyama, ule mshindo wa kiyama unasimama, watu wangelijua thamani ya kupanda mti mmoja tu ukawanufaisha watu, basi kama ingelikuwa ndo kiyama kinasimama, ndo hakuna tena hapo, basi ikafikia wakati Muislamu akawa ana mche mmoja bado hajaupanda, upo mkononi mwake, basi anasema angekimbilia kuupanda haraka haraka. Si ndo kiyama kinasimama, hakuna faida tena huo mti, lakini angekimbilia kuupanda kwa fadhila zilizopo kubwa, ili mradi aupande tu ule mti, kisha angalau ataraji mazuri kwa kuupanda ule mti. Lakini hapo hakuna tena kutaraji mazuri. Kiyama kikisimama kinavuruga kila kitu. Lakini Mtume anataja hivi ili kuonyesha thamani. Bado kiyama hakijasimama, katafute mti upande. Huwezi wewe kupanda, wasaidie wenye kupanda wapande miti hii ya vivuli vivuli na mengineo barabarani, mingine hivi kadha. Paka akikaa pale chini akaenda kutafuta kile kivuli, wallahi una fadhila kubwa mbele ya Allah. Sikwambii binadamu kishachoka kishabua na jua, kenda kakaa kwenye mti ambao umeupanda wewe, thamani kubwa. Ndio Allah anasema wahadaiqa, na haya mabustani na mashamba makubwa makubwa, ghulban, yenye miti mingi yenye kusongamana matawi yake. Hii ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wafakihatan, na matunda mbalimbali. Fakiha ni tofauti na alhab. Alhab ni hizi nafaka nafaka. Alfawakih ni haya matunda sasa, matikiti, machungwa, maapple, sawa eh? Na hapa tofauti hata katika hukumu za kisheria. Alhubub zinatolewa zaka. Hubub, nafaka nafaka hizi, maharage, sijui zabibu, zinatolewa zaka. Lakini fawakih hakuna zaka ya fawakih, hakuna zaka ya matikiti, sawa eh?
Hakuna zaka sijui ya machungwa, hamna zaka machungwa. Allah tabaraka wa taala ameweka sheria ya kutolewa zaka kama alivyosema tabaraka wa taala, itakapofika siku ya kuvunwa kwake, faatu haqqaha yawma hasadih au faatu haqqahu yawma hasadihi wala tusrifu, au kama qala jalla jalaluhu, toweni haki yake siku ya kuvuna kwake. Bimaana siku ya kuvuna, mtu anapovuna mavuno kuna haki, yani zaka inatolewa pale. Akifikisha magunia mangapi ya maharage anatoa hivi, akifikisha magunia mangapi, lakini sio matikiti wala sio vitunguu maji, hivyo havimo. Hii inaingia katika anwaul fawakih, aina za mafawakiha, matunda, sijui ma apple, tofaa, hayo hayamo hayo katika zaka hayo. Ukitoa sadaka siku ya kuvuna, wewe ni hiyo ni heri yako, lakini sio zaka. Huna yaqul wa fakihatan, Allah akaotesha fakiha, matunda, wa abba, na majani. Majani haya abba ni haya majani mengine mengine ambayo kama yani mboga mboga, hii majani yana mara usui mgaragara paka, hii miti inaotaota mitunguja minini, abba. Atafasiri hapa anasema Allah jalla jalaluhu amesema wafakihatan, ameotesha na matunda, wa abba, na majani mbalimbali, au baadhi wengine wanasema mboga mboga. Anasema alfakihatu maana yake ma yatafakkahu fihi linsanu, ni kile kitu ambacho anaona raha, anapata ladha katika kitu hicho mwanadamu wakati anakula. Min tinin, yakiwemo matini, wa inabin, zikiwemo zabibu, wa khawkhin, mapeas, wa rumman, na makomamanga, wa ma ashbaha dhalik, na mengine yanayofanana na hayo. Haya yote yanachanganywa katika nini? Alfawakih. Alkhawkh ni yale mapeas ambayo tunayaona yanafanana na maapple. Anasema wa rumman, na makomamanga, wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo katika aina ya matunda ambayo yatafakkahu fihi linsan, anayala mwanadamu na anaona raha, anapata ladha tamu. Hayo yanaitwa wafakihatan, matunda. Wal abu, na neno hili abu alolitaja Allah tabaraka wa taala, ma taakuluhu albahaim, ni yale majani wanayokula wanyama wa kufuga. Al-abu ni majani ambayo wanakula wanyama wa kufuga. Unampeleka unamfunga ng'ombe wako akale yale majani, inaitwa al-abu. Wal an'am, na wanyama wengine mbalimbali wasiofugwa, akina punda nani, wanakula majani. Almuhimu al-abu ni majani wanayokula wanyama. Allah jalla jalaluhu akajalia, maanake ingelikuwa hawa ng'ombe hawa, hebu vuta picha, wewe unafuga ng'ombe, kisha ng'ombe anahitaji umpikie, ungempikia kula ngapi za wali? Kilo ngapi za wali? Huoi maisha yako. Ng'ombe huyo huyo mmoja, huoi maisha yako. Ehe. Na huyo naye huyo unapiga hesabu, nani atatokea aje amnunue? Haji mtu kununua, watu wanaogopa. Ehe. Ng'ombe atakula kilo ngapi? Na akizaa, na akizaa. Mwenyezi Mungu akasema usihangaike, peleke kamfunge pale, ale majani mpaka ashibe. Au wewe tumia nguvu zako kwenda kumtafutia majani, lakini sio tena chakula, wapishi wahangaike na nini na nini. Wallahi tusingeoa kabisa kabisa. Haya Allah ameyafanya kwa hikma baligha. Nitakuumbeni, nitakuumbeni na wanyama. Hawa wanyama wasikushughulisheni hawa, na waumbia vyakula vyao kabisa. Anasema hapa wal abu ma taakuluhu albahaim wal an'am. Ab ni yale majani wanayokula wanyama wa kufugwa na wanyama mbalimbali. Walihadha, na kwa sababu hiyo qala Allahu ta'ala, ndiyo maana akasema Allah tabaraka wa taala, mataan lakum, hiyo ni starehe kwa ajili yenu nyinyi, wali an'amikum, na kwa ajili ya wanyama wenu. Hivi vyakula vyote vilivyotajwa mtagawana nyie na ng'ombe wenu. Sisi tutakula asemaje? Faambatna fiha habba, tunakula sisi hizo maharage kadha kadha, habba, nafaka nafaka. Wa inaban, tunakula sisi zabibu. Wa zaitunan, tunakula sisi. Wa nakhla, tende tunakula sisi. Hayo tunakula sisi. Wa fakihatan, na matunda mbalimbali, matikiti, manini, hayo yote tunakula sisi. Lakini wa abba, hayo majani tena waachieni ng'ombe na wanyama. Na Mwenyezi Mungu kaumba kila kiumbe kampa chake. Hata majini wanakuwa wanakula chakula chao maalum wanacho.
Nini wanakula majini? Wanakula mifupa ya wanyama na vinyesi vya wanyama. Ng'ombe anayechinjwa kwa halali, kapigiwa bismillah, ile mfupa wake ule wanakula majini Waislamu. Ama ng'ombe asiyechinjwa kwa ajili ya Allah, mifupa yake wanakula majini waovu. Ng'ombe huyu kachinjwa kwa ajili ya sijui kafara fulani, kwa ajili ya sijui makorokoro gani, wanakula majini waovu. Kinyesi kile cha mnyama unachokiona kile kinyesi kile ni chakula cha majini. Kile ni chakula cha majini. Wala tena sisemi hivi kwamba tena ndo ukajaribu, hebu ngoja nikieke hapa afu nione kitakaa siku ngapi kama kicheliwa kijaliwa. Hala hatujasema hivyo. Huu ni ulimwengu wa ghaib, na ulimwengu wa ghaibu, mambo ya ghaibu iache kama yalivyo. Hadithi ya Mtume sahih katika Sahih Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, anasema sahaba, tulimtafuta Mtume usiku hatujamuona, tukafikiria kashatekwa na majini, kashakwenda kuuawa. Mpaka ilipofika asubuhi Mtume akarudi. Tukamwambia, ya Rasulullah, ulikuwa wapi? Umetupa tabu, tumekutafuta mitaa yote majabalini, na si kawaida yako. Akawaambia, walinijia majini wakaniita wakanambia wana haja nikawasomee Qur'an, nikaenda kuwasomea Qur'an. Kisha akamwambia masahaba yake, njoni muone. Kawachukua mpaka pale alipokuwa amekaa na majini. Anaambia, mnaona hii athari ya moto? Zamani ilikuwa hamna mataa, watu wanakoka moto. Unaona hapa? Hapa tulikuwa tumekaa hapa. Kisha anawaonyesha yale manyayo. Si unajua majini, manyayo yale. Ambapo unaona ili, angalia nyayo hilo. Bonge la nyayo. Mtume anaonyesha sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Hawa majini hizi sasa. Tulikuwa tumekaa hapa. Ala, masahaba yashangaa. Mwisho wa hadithi Mtume anasema wale majini wakaniomba niwape zawadi. Ya Rasulullah, tupe zawadi. Akamwambia, zawadi yenu ninakwambia, kila mfupa wa mnyama mtakaokuta kuleni chakula chenu hicho, kadhalika vile vinyesi vya wanyama kuleni. Kwa hivyo angalia Allah neema zake zilivyokuwa kubwa. Ng'ombe anakula majani ili atoe kinyesi ale jini. Subhanallah, huu ni ukubwa wa Allah jalla jalaluhu. Haya, hiyo sio maudhu, lakini anasema walihadha qala, na ndio maana Allah akasema mataan lakum wa lian'amikum, hiyo iwe ni chakula starehe kwa ajili yenu na wanyama wenu. Anasema allati, wanyama ambao khalaqaha Allahu, amewaumba Allah tabaraka wa taala, wasakharaha lakum, na akawadhalilisha kwa ajili yenu. Ng'ombe Allah akawadhalilisha. Min alfulki wal an'ami ma tarkabun, Allah anasema nimekuumbieni majahazi ya baharini na wanyama ili muwapande. Litastawu ala dhuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha. Mkipanda juu ya wanyama wenu au meli au gari, museme maneno haya, subhana alladhi sakhkhara lana hadha, ametakasika yule ambaye ametudhalilishia hichi. Ng'ombe yule ana kishindo, lakini kadhalilishwa na Allah, unampanda unakwenda, au kadhalilishwa na Allah unamchinja unakula. Hii ni idhlal, Allah kamdhalilisha kwa ajili yetu sisi. Ndio maana Sheikh anasema wasakharaha lakum, na wanyama hawa Allah jalla jalalu amewadhalilisha kwa ajili yenu. Sasa basi anasema faman nadhara fi hadhihi ni'am, basi yoyote atakayeangalia fi hadhihi ni'am, katika neema hizi zote zilizotajwa hapa, au jabalahu dhalika, zitamwajibishia neema hizo, yani jambo hilo la yeye kuangalia kwa umakini na kutafakari namna gani Allah jalla jalaluhu amemletea neema kama hizo, au jabalahu dhalika, zitamwajibishia yeye jambo hilo shukra rabbihi, kumshukuru Mola wake. Alhamdulillah, neema kubwa Allah ametupa. Wa badhla aljuhudi, na itamwajibishia yeye kufanya juhudi fi alinabati ilaihi, katika kule kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Atafanya juhudi katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala aliyempa riziki, riziki iliyokuwa tamu. Allah akaitia sukari. Laiti ingelikuwa sukari inayotiwa katika maembe, sukari hiyo inategemewa kutoka kwa wanadamu, ulimwengu mzima tungekuwa mafakiri. Sukari inayotiwa katika embe au katika matikiti, hiyo inavunwa kwamba wewe unapopanda mtikiti, wakati unamwaga maji unamwaga na sukari Ili hilo tikiti likitoka litoke tamu. Ya Rabbi, nani angelima? Asingelima mtu, asingelima mtu. Lakini Allah tabaraka wa taala amefanya hayo. Atakayeangalia hayo kwa kushukuru, wallahi hawezi kula chakula bila kutaja jina la Allah. Alimdhalilishia riziki hii, hawezi kula chakula, na akisahau basi mwisho akikumbuka, shukurani kwa Allah itarudi. Naam, kwa sababu mambo makubwa itamwajibishia kumshukuru Mola wake na kufanya juhudi katika kurejea kwa Allah, kuacha maasi, kutubia, kurudi katika taa, wal iqbali ala taatihi, na kukabili kuelekea katika taa ya Allah tabaraka wa taala, watasdiqi bi akhbarihi, na kusadikisha na kuamini zile habari alizozieleza Allah tabaraka wa taala. Baada ya hapo ndipo akasema Allah jalla jalaluhu, fa idha jaati sakha, basi pindi kitakapokuja ule ukelele mkubwa. Yani as-sakha ni ukelele wa mara ya, ni ukelele ule wa kusimamisha kiyama, sawa eh? Ukelele wa kuwafufua viumbe. Anasema fa idha jaat as-sakha, pindi litakapokuja ukelele utakaozibua masikio ya watu. Ai, yani idha jaat sayhatul qiyama, utakapokuja ule ukelele wa siku ya kiyama, allati, ukelele ambao tusakhu lihauliha alasma'u, yatazibuliwa. Tusakhu yani yatatiwa uziwi. Kuna ukisikia ukelele huo sikio zinazibuka, ni ukelele wa kuamsha watu, haya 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 haya, sogeeni kwa Mola wenu tabaraka wa taala. Huo ni ukelele mzito. Ukipigwa ukelele wa mwanzo, yauma tarjufu rajifa, viumbe wote watakufa. Tatba'uha radifa, tafuatiwa na hili kelele la pili. Likipigwa hilo viumbe wote wanakuja juu. Ndio maana anasema Allah ametumia neno as-sakha. Nini maana as-sakha? As-sakha ni ukelele ambao unazibua masikio. Ndio Allah anasema hivyo, fa idha jaat as-sakha, pindi utakapokuja ukelele wenye kuzibua masikio ya viumbe. Anasema ay, yani idha jaat sayhatul qiyama, utakapokuja ukelele wa siku ya kiyama, allati, ambao tusakhu lihauliha, yatazibuka kwa mshindo wake. Haul, ule mshindo wa huo ukelele. Alasma'u, masikio ya viumbe watakaosikia yatazibuka. Watanzaiju laha, na zitafadhaika kwa kupitia ukelele huo. Watanzaiju laha alafidatu, zitafadhaika zile nyoyo za watu. Yaumaidhin, siku hiyo zitaingiwa na hofu na mfadhaiko na mshtuko na mshangao, nyoyo za viumbe yaumaidhin, siku hiyo. Mimma yara nnas, kutokana na yale wanayoyaona watu baada ya kutoka katika makaburi yao. Minal ahwal, katika vishindo vikubwa vikubwa. Ahwal yaweza kuwa vishindo au vitisho. Yale wanayoyaona watu minal ahwal, katika vitisho. Wa shiddati alhajati lisalifi al-a'mal, na watu wataona shiddati alhaja, ile shida au ukubwa wa hitajio la mwanadamu anapohitajia lisalifi al-a'mali, yale matendo yaliyompita huku duniani. Kwa nini mwanadamu afadhaike? Unarudi kwa Mola wako, ima uende peponi au uende motoni. Mfadhaiko unakuja je? Mfadhaiko unakuja baada ya kiumbe kuona shida, vitisho, na akaona ile haja yake kubwa, anahitajia yale matendo yote yaliyompita duniani yende akamsaidia siku hiyo. Thawabu moja moja anaitafuta, halafu yeye anaogopa asije akakutana na baba yake au mama yake. Yule mama akamuomba mtoto, mwanangu, nilikuweka tumboni miezi 9, nipe thawabu moja leo ikanitetee. Wallahi mtu atamkimbia mama yake. Wale watu wa karibu wale ndo mtu atawakimbia. Sema siku inavyotisha hii, ya Rabbi. Watu wa karibu ndo tunazikana, tunashirikiana kwenye harusi na misiba, tunatafutana. Mke mtu analala naye anagombana na watu kwa sababu ya mke wake, siku hiyo atamkimbia. Ana yule atakuja kuniletea deko sasa hivi, anataka thawabu hapa, mbio, anamkimbia. Mama yake mtu anamkimbia, wakati duniani walikuwa wakitafutana. Vitisho hivyo vitakavyokuwa, Na watu wakaona min alahwal, wakaona vitisho, wa shiddati alhaja, na ile haja kubwa, hitajio kubwa, lisalifi al'amali, mtu kuyahitajia yale matendo yaliyompita huko duniani. Anasema yafiru almar'u min akhihi, watu watakapoyaona vishindo hivyo, yafiru almar'u min akhihi, atakimbia mja kumkimbia ndugu yake. Ndio Allah anasema fa idha jaati sakha, siku utakapokuja ukelele huo, yauma, siku hiyo, yafiru, atakimbia, almar'u, mwanadamu, min akhihi, kumkimbia ndugu yake aliyezaliwa naye katika tumbo moja. Min a'azzi nnasi, atawakimbia a'azzi nnasi, watu wenye utukufu, watu wenye thamani, alaihi, juu yake, ndugu zake, mzazi wake, ni katika watu a'azzi nnas, watu wenye utukufu mbele yake. Wa ashfaqihim ladaihi, na watu wenye huruma kwake yeye, baba yake, mama yake, ndugu zake, mke wake, mume wake, wale watu ambao duniani walikuwa wakioneana huruma wale. Yauma yafirru almar'u, siku hiyo atakimbia mwanadamu, min a'azzi nnasi alaihi, kuwakimbia watu wenye utukufu juu ya kwake yeye, wa ashfaqihim ladaihi, na watu wenye huruma kwake yeye, min akhihi, akiwemo ndugu yake aliyezaliwa naye katika tumbo moja, wa ummihi, atamkimbia na mama yake, wa abihi, atamkimbia na baba yake, wa sahibatihi, atamkimbia na sahiba, ai zaujatihi, atamkimbia mkewe, na mke atamkimbia mumewe, wa sahibatihi, atamkimbia mkewe, wa banihi, atawakimbia na watoto wake. Subhanallah. Wadhalika, na yote hayo yatakuwa hivyo, liannahu, kwa sababu, likulli mriin, kila mtu, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, sha'nun yughnihi, ana jambo lake linalomtosha yeye, hataki kusikia kesi ya yoyote, usinitie mazonge yangu mie mwenyewe, si ya juu yatamalizia vipi. Likulli mriin, wallahi hadha yaumun adhim, yaumun yahtaju ila isti'dadin, siku inahitajia maandalizi. Kule nyuma tumeona lamma yaqdhi ma amara, bado mwanadamu hajatekeleza hasa yale yaliyoamrishwa na Mola wake tabaraka wa taala. Kuna mengi makubwa. Anasema Allah tabaraka wa taala, likulli mriin, kila mmoja, yaumaidhin, siku hiyo, minhum, yani likulli mriin minhum, kila mmoja miongoni mwao, hao baba na mwanawe, baba yani mtu na mama yake, mtu na mkewe, mtu na hivi, kila mmoja miongoni mwa wanadamu, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, sha'anun, ana jambo lake, yughnihi, linalomtosha yeye, hataki kubebeshwa jambo la mtu mwingine. Haya, wa adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Wadhalika liannahu, na yatakuwa hayo ya kukimbiana, liannahu, kwa sababu, likulli mri'in minhum, kila mmoja miongoni mwao, yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama, sha'anun, atakuwa na jambo lake, yughnihi, linalomtosha yeye mwenyewe. Ai yani qad ashghalathu nafsuhu, kwa hakika itakuwa imemshughulisha mwenyewe nafsi yake. Wahtamma lifikakiha, na atakuwa hapo sasa anatilia umuhimu, anashughulikia lifikakiha, kuikomboa nafsi yake peke yake. Qad ashghalathu nafsuhu, kwa hakika itakuwa imemshughulisha nafsi yake. Wahtamma lifikakiha, na yeye anatia umuhimu, anashughulikia kuikomboa nafsi yake peke yake. Walam yakun lahu, na wala haitokuwa kwake yeye, yani haitopatikana kwake yeye mwanadamu, iltifatun, migeuko geuko, kwamba leo ageuke mtazame huyu, amgeuke mtazame huyu. Lam yakun lahu iltifat, Haitopatikana kwake yeye kugeuka geuka ila ghairiha, kugeukia kitu chengine kisichokuwa nafsi yake. Macho yake, akili yake, fikra zake zote zipo kwenye mshughuliko wa nafsi yake. Fahinaidhin, wakati huo, yanqasimu lkhalqu, watagawanyika viumbe, ila firqaini, kwenye makundi mawili. Hawa wanakimbia wanakwenda huku, hawa wanakimbia wanakwenda huku. Watagawanyika viumbe kwenye hali mbili, suada wa ashqiya, wema na waovu. Taban, wema watakwenda mbio, waovu watakwenda mbio. Wakati huo wa kukimbiana watagawanyika viumbe kuwa katika pande mbili, kama Allah alivyosema, faminhum shaqiyun wa sa'id, watakuwa wengine ni waovu na wengine watakuwa ni wema. Fa amma suada, ama wale watakaokuwa ni katika gurupu la watu wema, fawujuhuhum, basi zile nyuso zao, yaumaidhin, siku hiyo, musfiratun, zitakuwa ni zenye bashasha na furaha ya hali ya juu. Watakuwa wamefurahi sana, na mpaka kuwaambia watu njooni kwetu muone vitabu vyetu leo vimeandikwa nini. Haum, njooni, iqra'u kitabia, someni kitabu changu muone kimeandikwa nini. Fawujuhuhum, basi nyuso zao, yaumaidhin, siku hiyo, musfiratun, zitakuwa ni zenye furaha. Ai, yaani qad dhahara fiha, imedhihiri katika nyuso zao, assururu, furaha, walbahjatu, na bashasha, mimma arafu, kutokana na yale walioyatambua. Mwenyezi Mungu anawaonyesha mambo mazuri mazuri. Min najatihim, wametambua kule kuokoka kwao kwamba alhamdulillah wamekwisha kuokoka, wa fauzihim, na kule kufuzu kwao, yani kufanikiwa, bin naimi, kupata neema za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo watakapoyatambua hayo, ishara zote wameziona kwamba wao wamefanikiwa, wameokoka kutokana na mabalaa, basi kutambua kwao hayo itawafanya wujuhun, kuna baadhi ya nyuso, yaumaidhin, siku hiyo, musfiratun, zitakuwa na furaha ya hali ya juu, dhahikatun, zitakuwa ni zenye kucheka, mustabshiratun, tena zenye kutoa bishara, kupeana bishara. Dhahikatun mustabshira, wenye kucheka na wenye kupeana bishara njema. Alhamdulillah, hongera bwana, hongera, wanakumbatiana, hongera, hongera, wanakumbatiana. Gurupu la kwanza hilo. Wa wujuh, na kuna nyuso nyingine, yani wujuhul ashqiya, nyuso za watu waovu. Wa wujuhun, na nyuso za ashqiya, watu waovu, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, alaiha ghabara, juu yake zitakuwa na mavumbi. Jua umeona mtu anabeba saruji vile alivyo, uso mbaya mchafu, saruji yani kajaa vumbi. Subhanallah, wakisha macho tu hivi. Basi watu waovu siku ya Kiyama watakuja hivyo katika picha mfano, yani mfano kama ule mtu kajaa vumbi, kachokeana. Wujuhun yaumaidhin alaiha ghabaratun, kuna baadhi ya nyuso siku hiyo alaiha ghabaratun, juu yake zitakuwa na mavumbi, zimechoka. Tarhaquha, zitafunikwa kataratun, na giza, yani zitakuwa nyeusi hizo sura. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika baadhi ya aya, anasema yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku zitakapong'ara baadhi ya nyuso za watu, ni nyuso za waja wema. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Lakini anasema wataswaddu wujuh, na kuna nyuso zitapiga weusi. Wallahi hujapata kuona weusi huo watakavyotoka watu waovu katika makaburi yao kwenda mbele ya Mola wao, weusi. Ndio hapa anasema tarhaquha, zitafunikwa nyuso hizo, ai taghshaha, yaani zitabubikwa, zitafunikwa kataratun, na pande la giza, giza totoro. Anasema fahia sauda, nyuso hizo zitakuwa ni nyeusi, mudhlima, zimefanyaje? Zimetiwa kiza, adhalam au adhalam, mudhlima, zimetiwa kiza, mudlahima, zimechokeana, zimekunjana tafrani.
Kad aisat, nyuso hizo zimekwisha kata tamaa, min kulli khairin, kutokana na kila khairi. Vile zilivyosawajika vile mtu dada, nyuso inakunjana inakunjana inakunjana, imejaa vumbi, imejaa weusi, mudlahimma, hali ya kuwa imesinyaa, imechokeana. Qad aisat min kulli khairin, imekwisha kata tamaa kutokana na kila kheri. Wa arafat, na nyuso hizo zimekwisha tambua shaqaaha, uovu wake, kwamba wao ni waovu. Mwenyezi Mungu ashawaonyesha kila ishara. Wa halakaha, na kuangamia kwake, kwamba washajua kwamba leo hakuna kuokoka, leo ni kuangamia tu. Ndio maana zimetoka katika hali ya kukunjana, mudlahimma. Allah tabaraka wa taala anasema ulaika, watu hao, alladhina, ambao bihadha alwasfi, watakuwa katika sifa hii ya kutoka nyuso zao zina mavumbi, tarhaquha qatara, zimefunikwa na giza, kiza cheusi. Ulaika, watu hao, alladhina bihadha alwasfi, ambao wana sifa hii, humul kafaratu, hao ndio waliomkufuru Mola wao, alfajaratu, ndio waliokuwa waovu wa kimaasi Mola wao. Ay yani alladhina, wale ambao kafaru binicmati llahi, walizikufuru neema za Allah, wakadhabu, na wakakadhibisha biayati llahi, aya za Mwenyezi Mungu, watajarrau, na wakajitia ujasiri, hawakuwa wanaogopa ala maharimihi, juu ya mambo aliyoyaharamisha Allah jalla jalalu. Analifanya mtu hana wasiwasi wowote, hiyo ni jura, ni kuchukua ujasiri. Allah anasema ulaika, watu hao, humul kafara, wao ndio waliokufuru neema za Mola wao, alfajara, ndio waovu waliochukua ujasiri wa kumaasi Mola wao pasi na hofu yoyote. Sheikh anasema nasalullah alafwa walafiya, tunamuomba Allah alafwa, msamaha wake, walaafia, na atupe afya njema. Innahu jawadun karimun, hakika yeye ni mtoaji tena ni mkarimu. Walhamdulillahi rabbil alamin, na kila sifa njema zenye ukamilifu ni zake Allah jalla jalaluhu, kwa neema mbalimbali alizotuneemesha. Kwa hivyo hii ilikuwa ni pande la mwisho la suratu Abasa ambalo tulikuwa tunakwenda nalo. Anasema Allah tabaraka wa taala, falyanzuri linsanu, basi na aangalie mwana wa Adamu, ila taamihi, kwenye chakula chake anachokila. Vipi kimemfikia, kimepita katika mazingira gani? Anna, hakika sisi, sababna, tumemimina, almaa, tumemimina maji, sabban, maji tumeyamimina kwa nguvu, kwa wingi, sabban. Thumma, kisha baada ya hapo, shakakna al-ardha, tukaipasua ardhi, shaqqan, mpasuo wa ajabu kabisa. Faambatna, basi tukaotesha, fiha, katika ardhi hiyo, baada ya kumwagiwa maji ya mvua na kupasuliwa, ikaoteshwa habban, nafaka nafaka mbalimbali, wa inaban, na ikaoteshwa mizabibu, wa qadhban, na manyasi, wa zaitunan, na mizaituni, wa nakhlan, na tende, wa hadaiqa, na mashamba makubwa makubwa, ghulba, yenye miti mingi yenye kusongamana, sawa eh? Ghulba, wa fakihatan, na matunda mbalimbali kama matikiti, makomamanga na mengineyo, wa fakihatan wa abba, na majani mbalimbali wanayokula wanyama wetu. Ndio maana Allah akasema mataan lakum, hiyo iwe ni starehe kwenu nyinyi, hayo matunda na hivyo vyakula, lakini sio peke yenu, wali an'amikum, na kwa ajili ya wanyama wenu vile vile, nao wapate chakula wale. Fa idha jaat as-sakha, basi pindi utakapokuja ule ukelele, na tumesema imeitwa as-sakha kwa sababu ya kuzibua, unazibua masikio. Yauma yafirru almar'u, siku hiyo atakimbia mtu, min akhihi, kumkimbia ndugu yake aliyezaliwa naye tumbo moja, wa ummihi, na mama yake, wa abihi, na baba yake, wa sahibatihi, na mke wake atamkimbia, wa banihi, na watoto wake, likulli mri'in, kila mtu, minhum, miongoni mwao, yaumaidhin, siku hiyo, sha'anun, ana jambo lake, yughnihi, linamtosha yeye mwenyewe, hataki kusikia la mtu. Siku hiyo wujuhun, kuna baadhi ya nyuso, yaumaidhin, katika siku hiyo, musfiratun, zitakuwa na furaha na bashasha kubwa, Dhahikatun, zinacheka sana, mustabshiratun, zenye kupeana bishara na kupongezana, hongera hongera kwa mafanikio. Wa wujuhun, na kuna baadhi ya nyuso, yaumaidhin, siku hiyo, alaiha ghabaratun, juu yake zitakuwa na mavumbi, tarhaquha, tena zimefunikwa zimebubikwa, qataratun, na kiza totoro. Ulaika, watu hao watakaotoka katika makaburi yao na kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu katika sampuli hiyo, humul kafaratu, hao ndio waliokufuru neema za Mola wao na aya za Mola wao, alfajaratu, waovu waliojitia ujasiri wa kutenda mambo aliyoyaharamisha Allah jalla jalaluhu. Hapa ndio mwisho wa sura Abasa. Insha Allah tukija katika darsa ifuatayo ya siku ya Jumatano tutakuja kuondokea katika sura inayofuatia, nadhani sura Takwir, sio? Idha shamsu kuwirat. Haya basi, insha Allah tutakuja kuonana katika siku ijayo. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma jammilna bil afiyati was salama وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا بالموجبات الندامة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين.